Sasa ule mwaka aliopangiwa bwana huyu sallallahu alaihi wasallam kuondoka Maka kwenda Madina, hivi nani anakumbuka ulikuwa mwaka wangapi? Nikiuliza hivi kama hujui katafute, ndio historia yenyewe hiyo. Kuna mtu mmoja nimekutana naye juzi, anajua Mandela kazaliwa lini, kafungwa lini, kafunguliwa lini, ana watoto wangapi, ilikuwaje.
Kafa lini?
Haya. Kwa hiyo mwaka ule lilipita bunge, nini afanywe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikutana watu, sawa eh? Wakatoa rai nyingi, mimi nazikumbuka haraka haraka mbili, lakini zilikuwa zaidi ya mbili, sawa eh? Kuna rai moja, achukuliwe Mtume sallallahu alaihi wasallam afungwe, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. Qur'ani inasema hivi, wakati wanakuwekea vitimbi wewe Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam, hawa maadui zako, liyuthbituka, wakuweke kizuizini mpaka ufe. Siku hizi walimwengu katika mambo yao ya siasa wakachukuliwa mtu akawekwa wapi? Kizuizini. Inaitwaje kizungu? Detention. Inaitwaje? Detention ndio eh? Utoki. Basi ile wameipata hapa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. Umeelewa eh? Kumbuka wewe Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, pale jamaa zako walipoweka mkakati na kitimbi kikubwa cha kukuweka kizuizini mpaka ufe. Kwamba tufanyeje huyu, tumkamate wala tusimuue, eh? Tumweke wapi? Au liyukhrijuka, au wakutoe. Rai nyingine sasa, huyu tusimfungie, kwa sababu tukimfungia huyu jamaa zake hawato kubali hawa, itakuwa vugu kubwa. Huyu tumtafutieni njia atoke hapa, ato. Na mpaka sasa hivi pia watu wa kisiasa, mtu afuje fujo au mtu asiye muelewa wanamtoa katika mji husika. Mtu akianza inaitwaje ile ngenje, akianza ngenje kugusagusa utawala anatolewa. Tena wakati mwingine anatolewa vizuri tu, anapewa ubalozi Malawi.
Swalieni Mtume Muhammad.
Mnaelewa nyie? Sasa tunasoma Qurani, tunasoma au maneno yangu ndio, au liyukhrijuka, au wakutoe.
Qurani yukhriju
Basi hata hapa Magomeni watu huyu tumtoe huyu, unatafutiwa pahala Mbwinde, unaondoka mwenyewe hapa ukai. Ukija hivi na tabu tabu. Qurani au liyukhrijuka au liyaktuluka, ya ngapi hiyo? Au wakuue kabisa. Umeelewa eh? Mwenyezi Mungu anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka jamaa waliokuja na mikakati hiyo, wakufungie, yani wakuweke kizuizini, ubaki huko mpaka ufe, au wakutoe hapa mjini usiwepo, pelekwe pa kupelekwa huko. Ukitazama hivi mtu anaongea lugha nyingine, huku lugha nyingine, huna umjuae, yani unaanza maisha mapya, mpaka ukija kuchanganya yale mambo kule yashapita. Au wakuue kabisa. Umeelewa? Wayamkuruna wayamkurullah, wakafanya vitimbi na Mungu akawafanyia vitimbi vile vile. Walimtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitolewa. Sasa wakati inapita rai hizi, ile ya kwanza ya kuwekwa kizuizini, katika kikao kile alihudhuria mzee mmoja mtu mzima hivi, katika sura na vazi la watu wa maeneo yanaitwa Najidi, yanaitwa Huo mji uko mpaka leo kunaitwaje? Najid. Kwa hiyo ilikuja kama mzee kutoka maeneo ya Najidi. Ile rai ya kwanza, huyu tumfungie, akisema hiyo sio rai, hiyo sio rai.
Sio rai.
Wakaona mzee katoka mbali kwa ajili ya jambo hili, tuikubali hii, basi tumtoe hapa tumpeleke wapi? Akasema hiyo ndio sio kabisa, huko mtakapompeleka huko ataenda kujipanga. Huyu mtu ana ulimi mtamu, ana ulimi mzuri, ana ulimi fasaha, watamuelewa. Atakuja na watu wasiowajua hapa, watawatia mpute nyinyi. Oho, chungeni katika rai mbaya hiyo, ndo mbaya zaidi. Mnamtoa hapa mtu anaeleweka, akisema maneno yanaeleweka. Allahu akbar, mnajichimbia kisima, mtaingia wenyewe. Hiyo ndio mbaya zaidi kuliko ile ya kumzuia. Msalieni Mtume Muhammad. Wakaambia, sasa sababu wewe tufanyeje? Akaambia rai huyu kumuua. Akaambia huyu tukimuua watu wake wakali, kabila lake kali, hakutokuwa salama. Sisi tunataka huyu aondoke ili hapa tuishi salama usalimini. Tukimtoa huyu kwa kumuua hapa mapigano yataendelea, Banu Hashim hawatokubali. Akaambia, sikilizeni, mimi nitawafundisheni njia ya kumuua huyu. Huyu hauliwi na mtu mmoja, atauliwa na watu wote. Kivipi? Akasema taban, kwani kuna makabila na koo ngapi? Wakataja kuna makabila kadhaa. Akasema katika kila kabila, katika kila koo atafutwe kijana mmoja. Kama makabila yako 20, watoke vijana 20. Alafu tumvizie mwanamume huyu, akitoka apigwe pigo la mtu mmoja. Wale watu 20 ambaye kila mmoja anatoka katika kabila lake husika, avamiwe huyu Muhammad huyu, apigwe na watu wale pigo la mtu mmoja. Jamaa zake hawatoweza kulipiza kisasi kwa makabila yote. Amna akili nini nyie? Fikra hiyo anatoa nani? Babu kutoka Najidi. Wakaambia mzee ana akili huyu, mzee wa busara, mzee uko vizuri. Kama ndio hivyo cha kufanya na mimi nipo. Wakafanya hivyo. Ule usiku ambao ndio Mwenyezi Mungu alimpangia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Madina kwenda kule, na ulikuwa ni mwezi 12 mfungo 6 kwa tarehe kama aliozaliwa. Sijui mnaelewa. Wengine wanasema ilikuwa Jumatatu kama siku aliozaliwa. Siku ile ndo alipanga usiku avamiwe. Afanyaje? Avamiwe, alafu akutane na vita ile, afe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wakiamka asubuhi, Muhammad kafa, kauliwa na nani? Kauliwa na makabila yote. Hawatoweza kupambana nayo, watakubali iwavyo itakavyokuwa. Usiku ule ndo wakaizunguka nyumba ya Mtume Muhammad wale vijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndugu yake mdogo wake Ali ibn Abi, akamwambia sikiza Ali, mimi leo naondoka. Unaondoka sasa? Mimi naondoka. Wewe nakuomba vitu viwili. Kitu cha kwanza, hawa Makuraishi maadui zangu hawa, pamoja na uadui wao kwangu, lakini cha ajabu wananipa amana na mali zao niwahifadhie. Kwa sababu Mtume alikuwa na sifa ya nini?
Amin.
Al-Amin.
Amin.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa ya as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Ule uaminifu haukuwa zuga. Uaminifu ule ulikubaliwa mpaka na maadui zake waliokuwa na mpango wa kumuua. Kipindi chote wanamfanyia figisu figisu na mtima nyongo, lakini asubuhi akiamka, bwana nina 1000 hii Muhammad niwekee. Lakini kwa sababu hawana akili Wakikaa huko, yule mtu anatumuua yule, hela zao ziko kwake. Ndio Mwenyezi Mungu makafiri aliwaita sharru dawabi. Sharru yani unajua dawab ni jamu ya daba. Daba ni mdudu anayetembea kwa miguu minne au anatembea kwa tumbo. Kwa hiyo anasema wadudu wabaya kabisa, alladhina kafaru, makafiri, sio mimi. Qur'ani hiyo eh? Sawa. Sehemu nyingine kawaita summun bukmun umyun. Ma summu manake viziwi, bukmun ma umyun vipofu. Zote sifa za ukafiri hizo. Hapa tumeona hiyo. Sasa Allahu akbar, wanampa pesa, lakini kwa sababu wao ni summun bukmun umyun, wanataka wamuue. Na hii hata sasa ipo. Anaweza ukamwona mtu ana nafasi, yani ana manufaa makubwa katika jamii na watu wanakubali, lakini wanataka afe. Ipo haipo? Ipo. Akishakufa wanalia. Sasa akamwambia Ali, ndugu yangu, nataka mimi naondoka, lakini leo nataka nikupe kazi hizi. Njoo, umeona hiki cha adui yangu fulani, hiki cha adui yangu fulani, hiki cha adui yangu fulani, hiki. Mimi naondoka. Nikishaondoka wale wakijua mimi sipo, watakuja wape mali zao. Kama wewe watu wanataka kufukuza, wanataka kukua, si unaondoka nazo au utabakisha? Ndio unapiga ile hamu, si unaeleweka? Wenyewe tuna maneno yetu, si tumeyapata wapi? Mtu akimwaga mchuzi, wewe unamwaga mboga. Maneno ya kishetani kabisa.
Maana wote mnakosa.
Mimi kimwaga mboga nini sijui.
Mboga unamwaga ugali.
Yale maneno nani kayaanzisha yale? Sawa eh? Ukimwaga mboga sijui mimi namwaga mchuzi, sio mwaga mchuzi na mwaga mboga. Ili mradi wote tufanye. Si ndio ilikuwepo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye. Wale watu wanataka kumtoa roho kabisa. Anaambia Ali, sikiliza. Siko hivyo. Mimi naondoka, hawa wanaotaka kuniua amana zao. Wakija wapi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu nataka kutoka hapa, wewe leo usiku uje pale pale nyumbani kwangu, kitandani kwangu, ulale juu ya kitanda changu, ujifunike shuka yangu.
Ya salam. Sallu ala nabi.
Msalim Mtume Muhammad. Wale wakija kuchungulia wataniona mie nipo, kumbe uko nani? Alharbu khidaa. Alharbu, vita ni mipango mipango.
Saida.
Mswalini Mtume Muhammad. Akafanya Saidina Ali yote. Jamani, ili la kwanza la sawa sawa, la kwanza hilo, la pili mnalionaje? Mimi nataka kuuliwa, lakini nakwambia wewe lala kitandani kwangu ili wakija wale wanidhanie.
Amapanga yatakuja kwangu.
Unalionaje? Shekhe anataka imani ya hali ya juu. Naambia huo mchezo wa kutoleana chambo wa nini? Unanitoa chambo. Lakini Ali ibn Abi Talib kwa kujua yule ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatii. Makana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu fi amrihim. Maneno ya Mungu haya. Anasema haiwezekani kwa muumini wa kweli mwanamume, hata muumini wa kweli mwanamke, idha qada Allah, wakati Mungu anahukumu na kumwamrisha jambo, sio Mungu tu, wa rasuluhu, hata mtume wake, an yakuna lahumul khiyar, kuwa na uchaguzi kwamba lakini mtume, kwani lazima nilale kitandani? Sinaweza kulala hata hapo ukumbini nikiwaona na mimi ndio kitandani. Hakusema, kamwambia lala wapi? Jifunike shuka ya nani? Ile ile. Wakichungulia waone mimi nipo, kama mshale wakinipiga wakupige.
Aha.
Aha. Bwana mkubwa alikuwa anasema msalimu Mtume Muhammad. Jamaa hii ngumu, msichukule. Mnajua tatizo lenu nyie mawaidha mnaona burudani.
Mawaidha sio burudani. Darasa hii unasoma kitu.